Shalom, shalom, shalom. Na kusalimia tena katika jina la Yesu Kristo. Anayezungumza ni Apostle D Komanya wa huduma ya Lango la Washindi inayopatikana Kilimanjaro, Tanzania. Nimekuja mbele zako tena kukualika kwenye mkesha mkubwa utakaofanyika juu ya madhabahu ya Lango la Washindi tarehe 31 ya mwezi Desemba. Ni usiku wa kufungua mbingu juu ya maisha yako kwa ajili ya mwaka 2024. Nichukue nafasi hii kukualika kwenye mkesha mkubwa ambao mkesha wetu utaanza kuanzia saa 2 usiku mpaka alfajiri. Mpendwa msikilizaji wangu unayenitazama popote pale duniani kwenye mikoa yote ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, nichukue nafasi hii kukualika kwenye mkesha mkubwa sana. Utakuwa ni usiku wa unabii, utakuwa ni usiku wa kinabii na kuyanabii maisha ya watu na kupokea unabii wako wa mwaka wa 2024. 2023 Mungu ametutendea mambo makuu sana sana sana. Ukisoma ile Zaburi 126 mstari wa 3 asema Bwana ametutendea mambo makuu nasi tulikuwa tukifurahi. Hakika 2023 tumeona matendo makuu juu ya madhabahu ya Lango la Washindi. Mungu ametenda mambo makuu. Tumeona watu wakifunguliwa, watu wakitapika irizi, watu wakifunguliwa kwenye vifungo vya nguvu za giza. Kuna shuhuda nyingi nyingi, watu wameponywa uvimbe, kansa. Nimeona Mungu akifanya, akihudumia watu kwa namna ya ajabu sana. Nichukue nafasi hii kukualika kwenye huu mkesha wa aina yake, maana ni mkesha wa kufungua mbingu juu ya maisha yako kwa ajili ya 2024. Wewe rafiki yangu unayetazama popote pale ulipo, iwe ni Tanzania na nje ya Tanzania, nikualike kwenye usiku wa matendo makuu. Sio kwingine, ni juu ya madhabahu ya Lango la Washindi. Huduma yetu inapatikana Kilimanjaro katika wilaya ya Hai, Bomang'ombe. Au ukifika hapo ukiuliza tu huduma Lango la Washindi utaelekezwa bila shida, lakini bila usumbufu kabisa. Angalia kwenye skrini yako utaona namba za simu zinapita hapo kwa ajili ya maelekezo zaidi namna kufika kwenye mkesha mkubwa. Na kwenye mkesha huu tutakuwa na waimbaji kutoka Tanga, tutakuwa na waimbaji kutoka Arusha, kutoka Moshi, tutakuwa nao kwenye mkesha huu. Watatuongoza kwenye kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu ili kuupokea mwaka wa 2024. Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, usikose mkesha huu wa kufungua mbingu juu ya maisha yako. Don't miss. God bless you. Shalom.